Kwa jina naitwa Abubakari Amani. Ni shahidi wa Azimio la Arusha kwa wasifu wangu. Nilitembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Na tulikuwa tuko 13. Wenzangu wote wamekufa, nimebaki peke yangu. Sasa ninachotaka kuwaambia vijana, wakati ule sisi watano, ulikuwa ukiambiwa kafanye jukumu la kitaifa, ulikuwa huwezi kupinga. Ukipinga taifa la kutenga kwa sababu sio mwenzao. Hii alikuwa ametujengea baba wa taifa. Alafu mimi nilikuwa Tani Youth League. Tulikuwa tukiimba kwaya. Wakati ule ilikuwa tunaimba kwaya, Saricha Tambo governor alikuwa ana jela, ana bunduki, ana gari, ana askari. Sisi tunakaa nyumba ya nyasi, milango ya bati, ndani koroboi. Lakini tulimuimba ndani ya majukwaa mpaka akatupa uhuru bila kumwaga damu. Mwalimu Nyerere kuja kufikia hapa, sio kwamba alikuwa anapapenda. Mbulu tano aliikataa, na hii ilikuwa wilaya ya Mbulu. Mwalimu Nyerere tukampokea hapa, akawa analala hapa, anafanya mkutano wake ndani ya ukumbi hapo ndani. Katika kufanya mkutano wake ndani ya ukumbi ndani, siku hiyo tukahamia Mbulu tukiwa na huyu bwana na Nyerere, tukaenda tukaweka kambi kuimba. Tumemteua Amir Dodo hapa awe ndo mbunge. Mbulu amemteua Herman Sarawat, mbunge wao aliokuwa hana chama. Tumeimba pale hawakutuelewa. Wakamchagua Herman Sarawat akawa mbunge wao. Nyerere akaona nitawaonyesha hapa. Akamteua Sarawat kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakati ule tuna ndege za jumuiya. Akaenda akawa mwenyekiti Nairobi. Kipindi kinachokuja hakuna mtu aliyomjua Mbulu, ikabidi tumpige chini tukampitisha Amir Dodo. Tumbo la mama ndio limetufanya tumetoka hapa. Alafu unamdharau mama, wewe una akili kweli?
Hana akili kabisa.
Sasa nataka kuambia tupeni nafasi kusema tunajua lakini kusoma hatujui. Tupeni nafasi tuwaseme hawa watu waache upuuzi. Hilo ndo lilikuwa la kwanza la kuambia. La pili nasema vijana wa CCM lazima muwe ngangari. Sisi ilikuwa kauli mbiu yetu ilikuwa tulipopata uhuru ilikuwa ni kwacha ngwe cha cha cha. Kwacha ngwe cha cha cha. Ndio ilikuwa tuna vijana. Yaani kumekucha. Alafu tunasema ngwe cha cha cha. Haya. Kwacha! Kwacha! Ndio ilikuwa kauli mbiu yetu. Ngwe cha cha cha. Kwacha ngwe cha cha cha. Kauli mbiu ya vijana kwamba kumekucha. Na sasa hivi kumekucha kwa sababu tuna wapinzani wanatusukasuka. Unakuta mtu anachekesha, sisi tunao uhuru, mtu anataka atafute uhuru pahali penye uhuru, inaingia akilini?
Ai mno
Sisi tumepata uhuru, wao wanataka kutafuta uhuru ndani ya nchi iliyokuwa na uhuru. Na inaingia akilini?
Ai.